Tunawashukuru ninyi nyote ambao mmejumuika pamoja nasi kwa ajili ya kutoa mahitaji kwa watoto wetu hawa yatima kwenye vituo 9 kama ambavyo mmeona, lakini na kula chakula cha pamoja na wao na kumwombea dua Mheshimiwa Rais. Nimesema mengi kwenye kumwombea dua Mheshimiwa Rais na sababu za kumwombea dua nimezisema. Niwashukuru sana sana kwa upendo wenu. Lakini sisi halmashauri ya mji wa Kibaha na watumishi wenzangu na baraza la madiwani tutaangalia kwa jicho la pekee vituo hivi na makao ambavyo vinatunza watoto wetu yatima. Kazi hii ni kubwa, hatutawaacha peke yao. Watumishi wenzangu nawashukuru sana kwa moyo wenu wa upendo, tukiongozwa na dada Lea ambaye alikuwa ndio kiongozi wetu kwenye hii kamati, Mwalimu Kiara, wakuu wa idara na vitengo, watumishi wote. Tukuanzisha jambo hili mmechanga kuwapa faraja watoto. Nawashukuru sana sana sana, Mungu awabariki sana watumishi wenzangu. Nawashukuru sana watumishi wale wa shirika ambao wameungana na sisi na vikundi vyote, kaka Mramba na timu zote, asasi zote, wananchi wa Kibaha, kwa kweli mmetupa furaha.
Nafikiri wengi mmeona ile miradi mingi iliyotekelezwa, na tumesema kwamba kwa awamu ya Mama Samia bajeti zetu zote sisi madiwani ambao tunazitenga tunaletewa pesa kwa 100%. Za serikali kuu tunazipata zote, lakini pesa mapato ya ndani tunazitumia vizuri, tunatenga kwa mujibu wa utaratibu, na kwa kufanya hivyo tumekuwa tukitatua changamoto za wananchi wetu, kwa sababu sisi madiwani ndio tunajua changamoto za wananchi. Kwa hiyo bajeti tunapoitenga, lengo ni kutatua changamoto za watu wetu, lakini pia tunazingatia sana maelekezo ya rais wetu.
Kwa majina yangu naitwa Lilian Mbise, mimi ni mmiliki wa makao ya Shallom. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu na nimshukuru mgeni wetu rasmi kwa ajili ya kutufanyia jambo kubwa kama hili. Hili ni jambo la historia katika maisha yangu. Sijawahi kuona tangu nimeanza huduma, lakini nimemuona Mungu. Nashukuru sana kwa ajili ya kila mmoja aliyefika mahali hapa.
Sema asante kwa sababu mmegusa watoto ambao wana uhitaji, na sisi kama walezi tunajitoa kwa namna mbalimbali, lakini pia tuchukue fursa hii kusema kwamba mtukumbuke hata kwa namna nyingine, hata nyakati nyingine. Zipo wenzetu ambao wanapitia changamoto, kwa mfano wa Umla na Madina, wana changamoto ambazo wanazipitia ni ngumu. Tuna umoja wa makao, lakini kupitia ustawi wanatusaidia, hata ofisi ya mkurugenzi, lakini tuna uhitaji ambao upo kwa wenzetu wa Madina, hawana eneo kwa sasa hivi, eneo lilokuwepo lina changamoto. Kwa naomba hata japokuwa natoa shukrani, lakini naomba niwaombee wenzangu kutokana na